Kichwa cha somo kinasema Injili ya Yesu Kristo. Injili ya Yesu Kristo. Na wakati mwingine tunaweza tukawa tunajiuliza maswali, wengine wasielewe nini maana ya Injili, wakawa wanataja tu neno Injili, neno Injili, lakini ukimuuliza Injili ni nini, asiweze kuchambua lile neno Injili. Yesu apewe sifa. Naomba twende moja kwa moja, Injili ya Yesu Kristo. Injili ni nini? Injili ni habari njema inayoletwa kwa watu ikiwa imetoka kwa Mungu. Injili ni habari njema inayoletwa kwa watu ikiwa imetoka kwa Mungu. Hiyo ndiyo maana ya neno Injili. Maana yake anaposema ni habari njema, tafasiri yake pembeni kutakuwa na habari mbaya. Haleluya. Tafasiri yake ya pembeni kutakuwa na habari mbaya. Sasa tunaposema habari njema, maana yake tunazitoa kwa Mungu kuja kwa wanadamu. Na tunapoenda kusema habari njema, tuna ushahidi wa kutosha kwamba Injili ni habari njema itokayo kwa Mungu ikiwajia wanadamu. Na hata hapa tulipofika hapa tukasema kufunguliwa ilikuwa ni habari njema kwa watu wafunguliwe wamgeukie Mungu, na ndivyo ilivyokuwa. Haleluya. Na tunapozungumzia habari mbaya, ziko habari mbaya zenye kusikitisha, zenye kukatisha tamaa, zenye kuleta hofu, zenye kuleta wasiwasi. Hizo zote ni habari mbaya. Ulimwengu unaweza ukatangaza habari, nchi inaweza ikatangaza habari, mkoa unaweza ukatangaza habari, wilaya, kata na vijiji vinaweza vikatangaza habari, ila habari zao haziwezi kuwa habari njema kama habari zilizotoka kwa Mungu. Lakini tunaposema Injili ni habari njema za ufalme wa Mungu. Amen. Naomba tusome kitabu cha Isaya. Isaya, kitabu cha Isaya.
Isaya 61 mstari wa kwanza na wa pili. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu,
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu,
kwa sababu Bwana amenitia mafuta,
Bwana ameniwekea mafuta juu yangu,
ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
ni wahubiri wa wanyenyekevu habari njema,
Amenituma ili kuwaganga
amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo,
waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao,
kuwatangazia mateka uhuru wao,
na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao,
na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao,
kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa
kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa,
na siku ya kisasi cha Mungu wetu,
na siku ya kisasi cha Mungu wetu,
kuwafariji wote waliao.
kuwafariji walioao.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Unaona, Nabii Isaya anaandika habari za Yesu, anatoa taarifa, anatoa habari kwamba ipo siku atakuja Masihi wa Kristo, na atakapokuja atayafanya haya, na atasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kuja kuwahubiria habari njema wanyenyekevu, waliovunjika mioyo, waliokata tamaa, waliosetwa na mizigo ya adui, kuwafungua katika vifungo vyao, kuwatangazia mwaka uliokubalika na Bwana. Haleluya.
Amen.
Hiyo ndiyo kazi ya Injili, kuwafungua watu, kuwatangazia mwaka uliokubalika, kuwaambia kwamba Yesu yupo na anaokoa. Hiyo ndiyo kazi ya Injili. Nabii Isaya anaandika, anatabiri miaka mingi sana ikapita, na haya maneno yanakuja yanatimia katika kitabu cha Luka. Yesu akafunua palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu. Maana yake nini? Maana yake ameleta kukamilisha unabii wa nabii Isaya kwamba habari njema katika mji wa Nazareti, habari njema katika ulimwengu, Habari njema katika kata ya Kalela, katika kijiji cha Nyakayaga. Habari njema ni kwamba Roho wa Bwana yuko mahali hapa. Amen. Na kazi ya Roho wa Bwana ni kuwafungua waliofungwa na adui. Kazi ya Roho wa Bwana ni kuwatoa mateka katika vifungo vyao. Kazi ya Roho wa Bwana ni kuwafungua waliofungwa na magonjwa. Maana yake analeta habari zilizo njema kwa walio katika habari mbaya. Anawaganga moyo waliovunjika, walio yatima wasilie, kwa sababu analeta habari njema kwamba yeye ni baba wa yatima. Walio wajane wasilie, kwa sababu anakuja anawatangazia, anasema mimi ni mume wa wajane. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni habari njema. Hiyo ndiyo injili iliyomleta Yesu ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini tunaposema injili, wapo waenezao injili. Hapo sasa ndipo tunapopatafuta katika mchana wa leo. Mwambie jirani yako, wewe ni mweneza injili?
Wewe ni mweneza injili?
Unajijua?
Unajijua?
Amesemaje? Haleluya.
Amen.
Waeneza injili wanaweza wakawa na majina tofauti tofauti. Wengine watakuwa manabii, wengine watakuwa mitume, wengine wachungaji, wengine walimu, wengine waimbaji, wengine wainjilisti. Lakini katika mchana wa leo naomba tusimame kwenye kipengele cha wainjilisti. Maana yake mweneza injili tunamwita ni mwanainjili au mwinjilisti, anaeneza injili. Yaani uwe unaimba utakuwa mwinjilisti, uwe wewe ni mtoaji utakuwa ni mwanainjili, uwe wewe ni mhudhuriaji ibada utakuwa ni mwanainjili. Lakini kama utazingatia haya mambo yafuatayo. Yesu asifiwe.
Amen.
Mwinjilisti ni nani? Au mwanainjili ni nani? Ni mtu atangazaye habari njema au ni mtu anayehubiri habari za wokovu wa Yesu Kristo. Mwinjilisti au mwanainjili ni mtu atangazaye habari njema au ni mtu ahubirie habari ya wokovu wa Yesu Kristo. Huyo tunamuita ni mwana injili au mwinjilisti. Haleluya. Wengine wanaweza wakahisi mwinjilisti au mwanainjili ni mpaka usimame hapa uhubiri kwa nguvu, upaze sauti kwa kelele nyingi, au uwe na sauti nzito au hapana. Injili haiangalii sauti. Injili haiangalii uchangamfu wako. Injili haiangalii ni namna gani unalijua neno. Injili inategemeana na jinsi gani wewe unamjua Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Ya Mitume sura ile ya 21 mstari wa 8.
Asubuhi yake tukaondoka, tukafika Kaisaria,
Ndiyo, tukafika Kaisaria,
tukaingia nyumbani mwa Filipo, mhubiri wa Injili, aliyekuwa mmoja wa wale saba,
tukaingia nyumbani mwa Filipo, mhubiri wa Injili, alikuwa mmoja wa wale saba, Tukakaa kwake.
tukakaa kwake.
Amen. Unaona, anamweleza Filipo alikuwa mhubiri wa Injili. Maana yake alikuwa ni mweneza Injili. Ukimfuatilia Filipo alizunguka sehemu mbalimbali akihubiri Injili, na kati ya mitume ambao Biblia inaeleza alikuwa anahubiri Injili kwa kasi, na Roho Mtakatifu alimtumia kwa viwango vingine, na kwa sababu Roho Mtakatifu alitaka afanye kazi Filipo, ilifikia hatua akiona muda unakwenda anatumia kumnyakua, anapaa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Filipo akiwa anazungumza na towashi pale, anamfundisha habari ya Yesu kuja hapa duniani, anamwelekeza, anambatiza, anamaliza kumbatiza Filipo yule towashi, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo akampeleka hadi mji wa Azoto kwenda kuhubiri.
Yesu asifiwe. Alienda bila nauli. Mwambie jirani yako, uende bila nauli
Uende bila nauli kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, tukikwambia tutaenda Munzeze kuhubiri Injili, hautaanza kuzitafakari gharama za kufika kule, bali Roho Mtakatifu akiwa ndani yako atakujaza nguvu na ujasiri. Utaondoka bila msukumo, bila kushawishiwa mwenyewe, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yako.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio kazi ya mwanainjili. Hautafakari gharama za injili, bali unamtafakari Yesu aliyekuokoa na kukuweka hapo.
Naye alitoa wengine kuwa mitume,
Sikia sasa. Naye alitoa wengine kuwa mitume,
na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu,
wengine wawe manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine wawe wachungaji na walimu, kwa kusudi maalum la kuwakamilisha watakatifu,
hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
hata kazi ya huduma hata mwili wa Kristo ujengwe. Bwana Yesu asifiwe. Uko hapa unakamilisha mwili wa Kristo. Haijalishi uko katika nafasi gani, lakini uko hapa kwa kusudi maalum la kukamilisha mwili wa Kristo. Haijalishi umri wako, haijalishi rika yako, haijalishi jinsia yako, uko hapa kwa kusudi la kukamilisha mwili wa Kristo. Na mambo ya kufanya katika nafasi yako, usikubali ulegee katika utendaji. Yaani wewe kama ni mwinjilisti, paza sauti, uhubiri. Utaenda kwenye kitabu cha Isaya 52 mstari ule wa 7. Isaya 52 mstari ule wa 7. Ukasimame katika nafasi yako, uambie watu kama wewe una karama na kipawa cha unabii, hebu simama utoe unabii wa kanisa wapi linatakiwa lielekee, kwa sababu kipawa hicho hakitoki kwa miungu mingine, hakitoki kwa wanadamu, kinatoka kwa Kristo Yesu. Simama, toa unabii. Kama umepewa kalama ya uchungaji, sikia, Bwana ana njia za kukufikisha katika nafasi hiyo, na anapotaka kukufikisha hakunyenyui moja kwa moja akutenge katika madhabahu ghafla jikuta umekuwa mchungaji. Hapana, ana hatua za kukupitisha. Unaanza kidogo kidogo, utaanza kuwa mwalimu wa Sunday, utaanza kuwa mwalimu wa kwaya, utaanza kuwa mwenyekiti wa idara fulani. Taratibu anakupandisha, hatimaye unakuwa mchungaji, kwa sababu anaifundisha mikono yako kupigana vita vidogo vidogo. Kadri unavyozidi kuwa hodari, unapanda katika vita vikubwa. Itategemeana na unamtafutaje huyo Mungu akupe nguvu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Maisha yetu yawe ni injili, tabia zetu ziwe ni injili, mienendo yetu iwe ni injili.
Amina. Amen.
Maana yake tabia zetu na mienendo yetu na matamko yetu yatawasaidia wale ambao hawajaisikia injili ili waweze kuisikia injili. Wengine hawajanielewa, hawajasema amen.
Amina.
Yaani ukimpokea Kristo unatakiwa ufanane na Kristo. Ukimpokea Yesu ndani yako, tabia zako, mienendo yako, njia zako zifanane na Kristo.
Amen.
Nimeongea lugha ya mbinguni, walioko duniani hawajanielewa. Nimeongea lugha ya mbinguni, walioko duniani hawajanielewa. Maana yake maisha unayoishi wewe na jirani yako yaonekane kama kweli wewe umeokoka. Duniani tayari wameanza kunielewa. Hivi kama unasema umeokoka, alafu jirani yako kila akija kuomba chumvi unasema imeisha, atakuelewaje?
Hawezi hata kuelewa. Na mchungaji amesema watakuwa wanapiga simu, Mama Jessica, kesho tunakuja kwako kukutembelea, ualike majirani zako na marafiki zako. Sasa unajua mchungaji, simu zitakuja za kuahirisha. Mimi naamini zitakuja. Wataanza sasa, mchungaji, kesho nitakuwa nimeenda kubeba yale mahindi, kesho nitakuwa nimeenda Kidahwe kulangua samaki, kesho nitakuwa nimeenda Kasulu. Unajua kinachomfanya aseme hayo yote kwa sababu gani? Ushuhuda wake na jirani yake ni mbaya. Hawapatani na jirani, hawana maelewano mazuri. Yamkini kwenye mtaa yeye ndiye funga kazi wa kusema kwenye huo mtaa. Akianza kuongea majirani wote wanaweka pamba kwenye masikio mpaka amalize. Maana yake utakapompigia simu umwambie tunakuja kueneza injili, ataanza sababu. Unajua mimi si ni Kinachokutesa ni ndani, sio nje. Ndani haukupona, haukumjua Kristo kama yeye alikuja kwa ajili ya kutupatanisha. Kama uligombana na jirani yako bado hujaokoka, unapookoka anatakiwa Yesu akushughulikie ndani yako, aondoe ile mizigo ya kuwabeba watu, upatane na jirani yako, alafu kisha ukienda kumwambia habari njema, anasema hakika Yesu ni Bwana.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amina.
Hiyo ndio kazi ya habari njema, hiyo ndio kazi ya injili. Maana yake maisha tunayoishi nyumbani yawe ni injili kamili, usio unashuhudiwa nje na injili. Jirani amesahau kufunga jiko, umepita na chumvi yake na umeondoka na chumvi yake na haujamwambia. Siku ya kwanza inapita, siku ya pili inapita, kesho yake anarudi anakuta unga tena umepungua. Unasema ni pale ukiwa unaenda kuchukua unasema ngoja nijiazime kidogo, alafu unaenda hausemi. Anakuja analalamika na unasikia analalamika, na huendi kumwambia kama nimechukua, unanyamaza, unasubiri tena siku nyingine uende. Siku akikukamata ndio unaanza kusema nilikuwa najiazima tu, baadaye ningekuja kujisema. We shuhuda mbovu. Na yamkini leo tungeenda kushuhudia huko, kuna wengine wangekuwa wanakwepa baadhi ya nyumba. Maana ana huyu jamaa nikifika kwake nimwambie Yesu anaokoa, hali ya kuwa eneo la shamba lake nimelimega robo nzima imeondoka. Hata huyu kweli kaokoka kweli.
Amina. Sema tupone.
Maana yake Kristo akiingia ndani yetu haturuhusiwi kusogeza mipaka ya mashamba yetu. Neno limesema, limekataza usisogeze sehemu ya mpaka wa shamba la jirani yako. Biblia inakataa. Na hiyo ndio injili. Maana yake ukiacha kuusogeza, maana yake kama ulisogeza kabla hujaokoka, ukiokoka unamwambia jirani, nimemjua Kristo yuko ndani yangu, eneo lako ili hapa mpaka ni hapa, tunanyosha. Zakayo wokovu ulipoingia kwake alimwambia Yesu, kwa sababu umeingia kwangu na kula kwangu, nitawarudishia wale wote niliochukua vitu vyao, hata nitaongeza mara mbili. Yesu akasema hakika wokovu umeingia ndani ya Zakayo. Maisha yetu, tabia zetu ziwe ni mfano wa Kristo. Wengine hawanielewi. Siku moja Yesu kwenye msimu wa Pasaka umefika, anakamatwa, anapelekwa kwa Wayahudi, anafikishwa pale, anapelekwa kwa Pilato. Anafika kule, Yesu anapelekwa huku na huku, anazungushwa namna gani watafute sababu iliyo nzuri, hata wakisimama katikati ya watu waseme huyu kuna makosa alifanya, waamini. Wakamkamata, wakampeleka. Kakaa majira yakafika, majira ya usiku, Yesu akawa ameketi mahali ametulia, anasubiri hukumu yake.
Akawepo mwanafunzi anaitwa Petro. Petro akaingia pale, akazunguka akiangaza angaza, Yesu amemficha wapi? Sijui dhamira yake ya kufuata, sijui nia yake ilikuwa ipi, lakini kwa mtazamo wangu nahisi alihisi akifika pale anaweza akatafuta mbinu ya kumtoosha Yesu ili aondoke naye. Kwa sababu gani nahisi hivyo? Ni fahamu zangu, haijaandikwa. Alienda, jambo la kwanza, kipindi anakamatwa Yesu, Petro alichukua upanga akamkata sikio mwanajeshi mmoja. Maana yake yeye alikuwa anataka Yesu asikamatwe, amuokoe. Lakini baadaye akamfuata kwa siri, anajificha, anajificha, anatafuta wamemhifadhi wapi, ili nikifika pale nikate pingu alizomfunga nitembee naye, ili akaendelea kuhubiri Injili. Hakujua kama anaenda kukamilisha unabii aliyosema Yesu. Akiwa katika hangaika zake, akafika maeneo akakutana na wale waliomkamata Yesu, akasema, haya, na wewe mbona kama ni mwanafunzi wa Yesu? Alijibuje? Mimi simjui Yesu. Akiwa amemaliza kusema, wale watu wakamwambia, hapana, mbona hata sema yako inafanana na sema ya Yesu.
Amen, amen.
Akasema hata kumsikia Yesu sijawahi kumsikia. Akaamua kuchukua hatua na kuondoka. Alipokuwa akienda, wakamtazama wakasema, mbona hata tembea yako yafanana na Kristo, wewe ni mwanafunzi wa Yesu.
Hata tembea inafanana na Yesu. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah.
Maana yake wanaohubiri habari njema wanatakiwa wafanane na Kristo.
Yes.
Sema yao, sogeza yao, tembea yao, tabia zao, kula yao, wafanane na Kristo.
Amen. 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 Hallelujah.
Haleluya.
Amina.
Tufanane na Kristo. Haleluya. Usifunge mtaa kwa maneno. Usifunge mtaa kwa kujulikana wewe ni mbishi sana. Usifunge mtaa kwa kuonekana unagombanisha nyumba za watu. Funga mtaa kwa kuambia Yesu ni Kristo, ili kila atakayesikia aseme hakika huyu mtu ameokoka.
Amina. Ndio.
Maisha yako yawe ushuhuda. Sikia, umeokoka ukiwa umetoka dhambini. Baada ya kuwa umeokoka, unatakiwa ushuhudie dhambi ulizozitenda na wengine wajifunze, kumbe inawezekana kutoka huko na kuja kwa Kristo. Wako wengine walikuwa ni wazinzi, wako wengine walikuwa ni wachawi, wako wengine walikuwa ni walevi, lakini kwa sababu ya kunyamaza wengine hawaokoki. Lakini mchana wa leo nakwambia, Bwana anasema paza sauti, uambie mji wa Nyakayaga, Yesu Kristo anaishi na maisha yako yawe namba moja. Injili kweli.
Piga, piga kelele, piga kelele. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio injili. Usifikiri kwamba kusimama hapa au kupewa jukwaa na kuhubiri sana na kupaza sauti sana au kuomba sana au kuzijuku au nyenye. Jambo la kwanza umjue Kristo ndani ya moyo wako. Hiyo ni injili kamili. Mambo manne yanayompasa mwinjilisti au mhubiri injili aifahamu. Ninapozungumza hivi naomba unielewe zaidi. Simaanishi zaidi kwa wale ambao ndio tunasimama hapa tunahubiri. Maana yake nazungumza na wewe ambaye hata hubiri, lakini kitendo cha kutoa sadaka, kitendo cha kuishi maisha ya utakatifu, hiyo ndio injili namba moja. Jambo la kwanza, umjue Yesu na kumwamini. Umjue Yesu na kumwamini. Na wengine wako wanajitafakari saa hizi, sasa nimjue Yesu na kumwamini, si niko hapa na nimeshamjua na muamini. Unaweza ukawa hapa alafu humjui Yesu. Uko hapa haumwamini Yesu. Wangapi wananielewa?
Amen.
Cha Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 13 hadi 17. Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema palikuwa na wana saba wa mtu mmoja aitwaye Skewa, Na huyo Skewa alikuwa kuhani, na sio kuhani tu, anaitwa kuhani mkuu. Maana yake katika nyakati hizo alikuwa anafanya kazi patakatifu pa patakatifu. Ilivyowataja hawa watu, ikasema hawa watoto wa Skewa walikuwa wapunga pepo, yani waingiaji na watokaji. Jumapili ikifika anaenda kanisani, Yesu ni wangu wa uzima wa milele, hamjui Yesu. Wanatoka wanaenda. Jumapili tena wapo, Yesu ni wangu wa uzima wa milele, wanatoka. Miaka na miaka na miaka na miaka wakakua. Ikafika siku wakamsikia Paulo anahubiri habari za Yesu kufunguliwa kwa watu, na alikuwa akiweka mikono juu ya wagonjwa wanapokea uzima. Akiweka mkono juu ya mtu mwenye mapepo, mapepo yanapiga kelele, yanamwachia, anakuwa huru. Wakapiga hesabu, wakatazama, wakasema dili si ndio hili? Muda wa kupiga fedha si ndio huu? Huyu bwana anatoa bure, sisi ngoja tukawashughulikie kwa fedha. Wakaenda, wakapigiwa simu, sikuwepo, maana hata simu sijui kama zilikuwepo. Wakaambiwa kwenye mji fulani kuna mtu ana mapepo, kama vile wewe wanavyokupigiaga simu, ewana njoo sehemu fulani kuna mtu ana mapepo au kuna mtu ni mgonjwa, alafu unaenda kwa ujasiri, fika pale, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, humjui Yesu.
Amen.
Wanaonielewa wanasema amen.
Amen.
Hao wana saba wakaenda kwa yule mtu, wakaanza kumwambia, wewe pepo, tunakuamuru kwa jina la Yesu anayehubiriwa, kwa jina la Yesu anayehubiriwa
na Paulo,
na yule mhubiri Paulo, toka. Sikia sasa, pepo ni roho na Yesu ni roho. Amen.
Amen.
Sasa pepo kwa sababu ni roho na Yesu ni roho, vilivyoko kwenye ulimwengu wa roho vinafahamiana.
Ndio.
Maana Yesu alipokuwa anavuka ng'ambo kwenda kwa Wagerasi, kwanza akakutana na mbisho, uvumi wa upepo, purukushani zikatokea, lakini Yesu akavuka na wanafunzi wake. Alipofika ng'ambo ya Wagerasi, kabla hajaanza zoezi la kutembea, akatokea yule Mgerasi aliyekuwa na mapepo, yakaenda yakasogea mbele za Yesu, yakanyenyekea, yakaanza kulalamika, Yesu mwana wa Mungu, tuna nini nawe? Yalimjuaje hali ya kuwa hajawahi kukutana naye? Maana yake walikuwa wanakutana kwenye ulimwengu wa roho, wanashindana kule, na yalipokutana live yakasalenda, yakasema tuna nini nawe?
Mwana wa Mungu.
Yesu ni roho, na wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Sasa kama Yesu ni roho, anatembea katika roho, lakini tunamwona mtu mwingine anaitwa Paulo, ambaye Paulo ana mwili wa kawaida, lakini ndani yake yuko Yesu. Maana yake anasema Yesu akae ndani yenu na nyinyi mkae ndani yake, na mkiwa ndani ya Yesu mnao uzima tele. Maana yake Yesu alikuwa ndani ya Paulo, na alipokuwa akihubiri mapepo yalikuwa yanamtii kwa sababu ndani yake yuko Yesu. Wana wa Skewa wakasogea wakasema, tunakuamuru kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo. Maana yake wanamtaja Yesu wasiyekuwa naye, ila wanamtaja Yesu anayehubiriwa na Paulo ambaye yuko ndani ya Paulo. Haya, zoezi likaanza. Pepo kwa sababu ni roho, zinawatambua wanaotembea katika roho. Wakaanza kuulizana maswali ya kiakili. Yesu tunamjua. Nikisema kumjua mtu, unamjua kuanzia ndani, moyoni, kwenye uvungu, mawazo yake, tabia.
Zake, mienendo yake unazijua. Tukiulizana hapa nani anamjua mwenzake, hayupo. Ila hapa tunafahamiana tu. Yesu tunamjua, na huyo Paulo mnayemsema tunamfahamu, anapitaga huko na huko anahubiri. Haya, ninyi ni akina nani? Maana yake yale mapepo yaliangalia ndani ya ulimwengu wa roho, yakawatazama, yakakuta Yesu hayumo ndani yao. Yakawaambia, sisi Yesu tunamjua, Paulo tunamfahamu, ninyi ni akina nani? Na yalipogundua hawana Yesu ndani yao, Biblia inasema yale mapepo yakawarukia, yakakamata wawili wasiokuwa na nguvu, dhaifu dhaifu.
Yes.
Yakawang'ang'ania, yakachana blouse, yakachana t-shirt, yakachana shati, yakawaweza, yakawajeruhi. Na baada ya kuwajeruhi wakaona hapa twafa leo. Ndio walipokimbia na nguo zao zimechanwa na zingine zimebaki, Biblia inasema wakakimbia wakiwa uchi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Unajua madhara waliyapata kwa sababu gani? Hawakumjua Yesu, na walikuwa wanamsikia habari zake na hawakutaka kumwamini. Mchana wa leo nakukumbusha wewe uenezaye habari njema katika ulimwengu uliyetumwa na Kristo, kwanza umjue aliyekutuma ni nani, na ukishamjua ukae ndani yake, maana anasema ukae ndani yake na yeye akae ndani yako. Na akiwa ndani yako atakupitisha katika mazingira ambayo yanahitaji ushuhuda, watu waone kama ndani yako yumo Yesu. Siku moja mhubiri pale parishini akahubiri akasema, siku moja akapita mazingira fulani akakutana na vibaka, wakataka kumkaba. Walipotaka kumkaba akajiandaa na yeye sasa akaanza kutishia. Walipokuwa wanatishiana wakasema nini nini, ule mkwala, wakaogopa. Baadaye akaanza kuulizwa, hivi ulikuwa na ujasiri kweli wa kushindana nao? Akasema, we, mimi mwenyewe nilikuwa napiga hesabu za nipitie wapi. Sasa kilichokupa ujasiri nini? Yesu alikuwa ndani yangu, ndiye aliyenipa ujasiri wa kufanya vile. Na kwa sababu ule ujasiri waliogopa, na pale sikuwa mimi, alikuwa ni Yesu mwenyewe. Kwa Yesu, wewe ni Yesu. Mimi sio Yesu, ila yeye mwenyewe amesema yeye akikaa ndani yangu na mimi nikakaa ndani yake, wote tunakuwa kitu hiki kimoja. Maana yake nikisimama nikatisha na Yesu yuko ndani yangu, tunatisha naye, lazima adui aogope.
Amina.
Kwa ni lazima Yesu akae ndani yetu, na akikaa ndani yetu tumwamini kama anaweza yote.
Amen.
Ukienda kumwombea mgonjwa, uamini kwanza Yesu yuko ndani yako, alafu unamwamini. Ukiweka mkono una uhakika amepona. Ukienda kwenye mapepo unaamini Yesu yuko ndani yangu na ninaamini nikiweka mkono kwenye mapepo yanaondoka. Kwani ni mangapi tumeyaona tunaweka mikono juu kwenye mapepo na mapepo yanakimbia.
Amina.
Wagonjwa wanapona. Hakika Yesu yu ndani yetu. Na kufundisha wewe ambaye bado una wasiwasi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jua Yesu na umwamini. Kipengele namba 2. Kipengele namba 2, ujazwe Roho Mtakatifu. Ujazwe Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Ujazwe Roho Mtakatifu, mwana wa Mungu. Waliokuwa wanahubiri habari njema kona zote katika kitabu cha Matendo ya Mitume walipokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Na miongoni mwa hao anaonekana mtu mmoja anaitwa Petro, aliyekuwa ni muoga kuliko na aliyekuwa hajawahi kusoma. Alikuwa ni mvuvi, mvua samaki tu kule Msinzile anavua samaki. Akakutana na Yesu pale darajani, akamwambia nifuate ukawe mvuvi wa watu. Akaingia mjini akaanza kuhubiri Injili. Huyu aliyekuwa muoga Kwa sababu nguvu ya Roho Mtakatifu iliingia ndani yake, akabadilika. Mwanzoni ndiye aliyekuwa anatumia mapanga kuwajeruhi watu. Mwanzoni ndiye aliyekuwa anatoa maneno mbalimbali ya kuwashambulia, lakini anakuja anapokea nguvu ya Roho Mtakatifu, anapokea ujazo wa Roho Mtakatifu siku ile ya Pentekoste, anasimama anasema, sikilizeni enyi wana wa Uyahudi na wote mlioko hapa, habari hizi hamkujua kama ziliandikwa na nabii Yoeli, ya kwamba siku za mwisho Bwana atamwaga roho yake juu ya wote wenye mwili, na binti zenu na vijana wenu na watumishi mbalimbali, na wao wote watamwagiwa Roho Mtakatifu. Wenye kutabiri watatabiri, wenye kuona wataona, na habari hizi zitaenea kote. Na hayo mliokuwa mkiyasikia na kuyasoma leo hii yametimia kwetu. Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu alikuwa amejazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, alikuwa na ujasiri. Na Biblia inasema injili ya kwanza ya Petro ilileta watu. Siku moja maelfu ya watu yakaokoka. Maana yake Roho Mtakatifu akiwa ndani yako atakusaidia namna gani ya kuwashuhudia watu, namna gani ya kuwahubiri watu, namna gani utembee katika maandiko, namna gani uishi katika wokovu sahihi, ili watu waokolewe na Kristo kwa sababu ya ushuhuda wako. Unapaswa ujazwe Roho Mtakatifu. Wewe uhubirie habari njema katika Sayuni. Wewe uhubirie habari njema za Kristo. Jazwa Roho Mtakatifu. Tafuta kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Usiishi maisha ya mazoea, wala usifanye huduma za kuzoelea, wala usifanye huduma kama taratibu na desturi za wale wana wa Skewa, kwa sababu wale wana Skewa walikuwa ni wazaliwa wa ndani ya hekalu, walikuwa ni watoto wa mchungaji. Kwa ufupi, watoto wa mchungaji, wakiwa wanaingia na kutoka, wanaingia na kutoka, wanasema kwa yule Yesu anayehubiriwa na Paulo, sio wao anayehubiriwa na Paulo hawamjui. Lakini nakwambia mchana wa leo, tafuta kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu, ili utakapoenda kushuhudia, utakapoenda kupaza sauti eneo lolote, Yesu ni Bwana, wamuone Yesu ndani yako kabla ya mambo mengine. Maana utaenda kuhubiria wenye mapepo ya utambuzi, yataanza kukupigia hesabu. Unashangaa mtu linakuangalia, unajiuliza hili limali linanikazia macho, kumbe linapiga picha ya ndani, linakuangalia kwenye ulimwengu wa roho, yaliyomo yamo. Huyu Yesu anayemtaja yumo? Kama hayumo, unashangaa mtu ana hamna kitu humo, mapepe ya mpunga. Kiangalia kwa nje utasema kuna mchele ndani, kumbe hamna kitu. Kitakachofuata jioni, si umehubiri Yesu anaokoa, Yesu analinda, Yesu anaponya. Jioni umetoka kuhubiri, unakanyaga nyumbani, unakuta watoto wako wote wana homa. Maana yake ulitangaza vita, alafu kumbe huna anayekusaidia kwenye vita. Sasa ili wakuonyeshe kama vita unayoifanya hauvijui, wanaanza kushughulikia familia yako. Hiyo wakati mwingine wanaweza wasikuonee haya, wakakushughulikia hapo hapo. Wanakupa kitu cha kukutia aibu kwanza. Yesu asifiwe. Kwa hiyo tahadhari, sema Yesu uliye naye kweli, usije ukamsema Yesu ambaye huna. Na atakaye kusaidia kumsema Yesu uliye naye ni Roho Mtakatifu atutiaye nguvu. Unapoona tunasimama kwenye viwanja, kwenye mikutano mbalimbali, Yesu ni Bwana, wachawi okokeni, wazinzi okokeni, wawangaji okokeni, tuna hakika Yesu yumo. Maana yake ingekuwa sio hivyo tungekuwa tumeshaacha. Unalala usiku sehemu umealikwa ukahubiri, unahubiri jioni, wakuu wa maeneo yale usiku wanakuja kukutafuta, wajue Yesu unayemsema yumo. Yanakuja, unasikia ni mabundi yanatua kwenye nyumba uliolala. Ghafla unashangaa badala ya kuwa ni bundi linakuja giza nene, unaanza kukabwa. Atakaye kuokoa ni nani? Ni Yesu mwenyewe.
Na pale Yesu anaposimama na kukutetea, hakika kesho ukienda kuhubiri, unahubiri kwa ujasiri na nguvu zote, kwa sababu unajua hata vile vita Yesu alinipigania. Tujazwe nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Jambo la tatu, kuwa mfano na kielelezo. Kuwa mfano na kielelezo. Na hii nimeieleza sana mwanzoni. Maisha yako yawe mfano, tabia zako ziwe kielelezo, mienendo yako na njia zako na mambo yote unayofanya yawe kielelezo kwa jamii inayokuzunguka. Yaani wokovu ni ushuhuda. Yaani pale uliposema nimeokoka, adui zako walisema ngoja tuone utaweza. Na waliposema ngoja tuone utaweza, tazama tangu mwaka jana hadi leo unaendelea. Maana yake umeweza. Sasa wanatamani waone matunda ya wokovu wako, ambayo sasa hayo matunda ni namna gani unaishi nao. Na anasema Biblia inasema Yesu aliutazama ule mti akaona hauna matunda, akasema kuanzia leo wasipate matunda kwako. Kesho yake wakapita wakakuta umekauka. Maana yake ni kwamba Yesu ni mzabibu wa kweli na sisi ni matawi, na matawi yasiyozaa ndani yake anayakata, anayaondoa kwa sababu hayana faida. Yaende huko yakatupwe kwenye kuni, watu wapikie chakula wale. Uwe ushuhuda, uwe kielelezo, wokovu wako uwe mzuri. Unapoenda kushuhudia, wamuone Yesu ndani yako, waone matendo mema ndani yako. Jirani yako akisema neno, hata kama ni la kukasirisha, nenda mbele za Mungu mwambie Bwana msamehe, hajui alitendalo. Maana hata Stefano alipokuwa akihubiri habari za Yesu, akaanzia Agano la Kale mpaka akafikia Agano Jipya, akamtaja Yesu. Yule aliyekuwa anaelezwa huko kote ndiye huyu, na huyu leo hii ninyi wenyewe kwa mikono yenu mmemsulubisha mkamuua, na amefufuka, na ndiye huyu anaendelea kusema ndani yangu. Wakamkasirikia, akampiga mawe, naye akasema, Baba uwasamehe, hawajui walitendalo.
Amina.
Maisha hayo ni kielelezo. Amekurushia neno, anasema ulikuwa hunijui, ngoja sasa nikwambie upande wangu wa pili uliokuwa hujui. Unafungulia store, unaachilia vitu, unafunguka mpaka ye mwenyewe anaamua kutafuta vioo vya tinted anafunika. Yaani mpagani anaamua kuona aibu yeye kwa maneno anatoka kwa mtu anayesema ameokoka. Anaamua kukupisha. Maana yake anaonekana yeye ndo amekuwa na hekima kubwa kuliko wewe. Kwani mwehu akichukua nguo za mtu mzima aliyekuwa anaoga, yule mtu mzima akaanza kumkimbiza mwehu, nani anaonekana mwehu? Mwehu ndo atakuwa mzima, alafu mzima ndo anakuwa mwehu.
Ndio.
Maana yake sisi kama tutakuwa hatuna hekima za kuwajibu hao mataifa, sisi ndio tunaonekana wehu, afu wao ndio wazima. Yesu asifiwe.
Amen.
Utasoma kwa muda wako Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 10. Naomba tuangalie kipengele cha mwisho. Kipengele cha mwisho. Kipengele cha mwisho. Na msomaji utasoma Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 na hadi 26, na tutakuwa tukifungia hapo. Kipengele cha mwisho kinasema msikilize Roho Mtakatifu katika utumishi wako wote, katika maisha yako yote. Tafuta kumsikiliza Roho Mtakatifu anasema nini ndani yako. Akikukataza akakwambia ikiacha, acha kweli. Akikwambia hiki hakistahili kwako wewe, kiache kweli.
Akikwambia njia hii usipite na usipite kweli, maana yake utaona matokeo. Kuna wakati mwingine, sikia nikwambie, kuna wakati mwingine Roho Mtakatifu anakusemesha, na wakati mwingine unaweza usitambue kama Roho Mtakatifu anakusemesha. Ngoja nikukumbushe, kuna wakati mtu unataka kufanya jambo fulani linaloweza likasababisha hatari, alafu unaahirisha kulifanya. Ukiacha kulifanya lile jambo, baadaye linakuja linafanyika katika mazingira mengine, alafu linaleta hatari. Unasema hakika nilitaka kulifanya mimi, ila Roho amenizuia kufanya. Wengine ambao wanasema eti nilipatwa na machale. Sio machale, ni Mungu mwenyewe ndani yako amekusaidia, kwa sababu lilikuwa liwe la kwako, lakini amekutoa katika hilo ili liwapate wengine, ili wewe upate kujifunza. Yesu asifiwe.
Amen.
Unasafiri, unafika stendi, unaona magari yanakuja, unaona gari nzuri kweli. Tena likifika pale uliposimama stendi, unakuta lina nafasi za kutosha, siti ya mbele iko wazi, na wewe unasema ili niende nimejinafasi, ngoja nikae siti ya mbele. Ukihisi ukikaa mbele ndio utawahi kufika. Unaketi pale, lakini unasikia Roho Mtakatifu anakwambia hapana, huu usafiri haukukustahili wewe, shuka. Ghafla unapata dharura ambayo haikutegemewa, unashuka na ile gari inaondoka. Unapata gari nyingine, unapanda, unasikia amani ndani yako, unasikia furaha, hata kama imechakaa, hata kama ni mbovu, unaenda una amani. Unafika mbele, ile gari iliyotangulia unakuta imebinuka. Unasema kwa kweli nilikuwa nimepanda lakini nikashuka. Yaani machale alinicheza. Sio machale, Roho Mtakatifu amekuzuia kwa sababu wakati wako ulikuwa bado. Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu, anakusemesha, anakuelekeza yapi ufanye, yapi uache. Kuna wakati unakorofishwa, unatamani kusema maneno mazito, lakini unasikia ndani yako samehe 7 mara 70 kwa siku moja. Ukilisikia neno unasikia na amani inashuka ndani yako, unasema basi Bwana nimekusamehe. Wasioelewa wanatazama sema, yani ingekuwa ni mimi wala mimi nisingemsamehe. Kirahisi rahisi kweli. Lakini neno limeingia ndani yako na Roho Mtakatifu akaleta amani, akakufundisha. Sisi ambao tuna Roho Mtakatifu tunasamehe. Tafuta kumsikiliza Roho Mtakatifu. Unaweza ukatamani kwenda kushuhudia nyumba fulani, unasikia moyoni, unasikia kabisa nenda kashuhudie, nenda kamwambie, nenda kamwambie, alafu wewe unafanya roho ngumu, mimi siendi. Kwanza jana tuligombana, nenda kamwambie vya nini? Unaacha kwenda kumwambia, afu kesho linampata baya. Unaanza kusema tena Mungu jana bwana aliniambia niende nikamwambia, lakini sikwenda. Unaanza kusikia hukumu ndani yako, mzigo. Ghafla umelala, unasikia ndoto inakuja inakuelekeza namna gani ufanye. Unaona unatembea, ghafla inatokea gari linamgonga rafiki yako aliyekuwa mbele yako, anakufa pale. Unakurupuka kwenye usingizi, unasema hii ndoto mbona kama ni mbaya. Basi ni ndoto tu, jana nilikuwa nimebeba vimahindi vimenichosha, acha nilale. Unaendelea unalala. Roho Mtakatifu kakupa taarifa ya yajayo, na wewe kwa sababu ya kutokumjua Roho Mtakatifu unaendelea kulala. Lakini wanaojua sauti ya Roho Mtakatifu wakipewa habari hizo wanaamka, wanaanza kupingana na ile taarifa. Anasema Bwana, najua umeniambia haya ili nisimame katika zamu yangu niyazuie. Maana yake Roho Mtakatifu anataka uombe kuzuia hayo. Utakaposimama na kuomba na kuzuia, ajali ile haitatokea. Lakini ukinyamaza utasikia kesho fulani bwana amegongwa na bodaboda, amevunjika kichwa. Haukujua ya kupasayo kutenda Roho Mtakatifu alipokuambia. Yesu asifiwe. Naomba nisomee Wagalatia 5.
Galatia 5 mstari wa ngapi?
16.
Wagalatia 5:16. Basi nasema enendeni kwa Roho.
Nasema enendeni kwa Roho,
wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Endelea.
Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho,
Mwili unatamani kushindana na roho, Na roho kushindana na mwili.
na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana
Kwa maana hizi zimepingana,
hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Endelea tena.
Lakini mkiongozwa na Roho,
Lakini mkiongozwa na Roho, Hampo chini ya sheria.
hampo chini ya sheria.
Amen.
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 Mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Lakini msipoongozwa na Roho mtayafanya mapenzi ya mwili. Mapenzi ya mwili ni yapi? Mapenzi ya mwili ni chukizo mbele za Mungu. Aliyekuwa mzinzi, ile kiu ya uzinzi itaendelea kumsumbua, naye ataenda kufanya mapenzi ya mwili. Aliyekuwa mwongo atanena uongo, naye anatenda mapenzi ya mwili, anafanya uchafu wa mwili, lakini anasema huo mwili unashindana na roho. Unatamani kumtafuta Mungu, lakini mwili unasema utawezaje wakati jana ulizini na fulani? Mwili unakuzuia. Lakini roho anasema hata kama umefanya, nenda mbele za Mungu uombe toba. Lakini mwili unasema yule uliyezini naye atakuonaje? Haleluya.
Amen.
Naomba tusimame kanisa la